Unapocheza na Simba, unapocheza na Yanga, mashabiki huwa wanajua Simba ama Yanga anakwenda kushinda timu yoyote kicheza na hizo timu. Sasa hao wanaokuja na mitazamo hiyo, wengi wao ndio huwa wanazilai, wanawasumbua wale watu wa Msalaba Mwekundu kuwabeba kwenye machela, wanasumbua watu kuwapepea pepea na nguo, kwa sababu tu walikuja wakiwa wanatumaini fulani. Mimi niwaeleze kwamba waje kuangalia mpira, matokeo watayakuta uwanjani, na nina imani wanachokiwaza kitakwenda kinyume. Wanawaza na kufikiria ushindi kwa timu yao dhidi ya mchezo wa kesho tutakapokutana nao, lakini sisi tumejipanga, tumejiandaa kwa ajili ya kupata matokeo chanya katika huo mchezo. Na hili si kwamba tunalizungumza kiutani, tuko serious, tunahitaji kufanya vyema, tunahitaji kufanya vizuri katika mashindano haya msimu huu. Kwa hiyo waje wakiwa wanategemea chochote kinaweza kikatokea, na chochote katika dakika 90 kwa yeyote kinaweza kikatokea. Lakini wakija na majibu yao kichwani kwamba sisi kwa sababu ni Simba, hata kama huna uwezo kwa huyo unayekwenda kukutana naye utashinda tu kwa sababu wewe jina lako ni Simba. Sasa hao watu wa Msalaba Mwekundu wawe makini sana kesho, na pengine wawepo wengi wa kutosha ili kuwasaidia, kwa sababu watakuwa wengi watakaokumbana na masuala hayo ya kuzimia zimia, wakihitaji msaada wa kubebwa kwenye machela kutafuta huduma ya kuwasaidia.